Hivi kila mtu anaona matokeo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba safari yetu bado haijaisha, tuna safari nyingine ambayo ni raundi ya pili. Naamini changamoto ni nyingi na ushindani mkubwa, lakini tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuna siri gani kati ya mafanikio mlionayo msimu huu na eneo ambalo sasa mnakuwa mnalitumia kama sehemu ya mazoezi?
Mimi nafikiri kwa sababu uongozi unaijali timu na ndio kitu ambacho mnakiona sasa hivi, tumekuwa sehemu ya timu na wao wanatupa huduma ambazo tunastahili kuzipata, ndio maana tunapata matokeo mazuri. Naamini kama tukiendelea hivi za raundi ya pili tutafanya vizuri zaidi na hatimaye kuipa sifa klabu yetu ya Yanga Afrika.
Kuna maisha gani ambayo yanaweza sasa yakalingana na timu A, kwa sababu watu wengi wamezoea kuona timu ile kubwa ya wanaume ndio inayokuwa inatunzwa vizuri. Maisha yenu yakoje?
Mimi nafikiri kikubwa sio kulinganisha timu kati ya timu hii na timu ya wanawake. Kikubwa ni kupata kile ambacho wanakihitaji, ndio jambo la msingi, kwa sababu sisi tunachokihitaji tunakipata, hatutaki kulinganishwa na mtu. Cha muhimu ndio hicho, na uongozi unatupa support, ndio maana tunafanya vizuri kama ilivyokuwa lebo yenyewe Yanga Sports. Naamini tumefanikiwa kwa sababu last season tumemaliza nafasi ya 5 na tunazungumza sasa hivi kwamba timu inaongoza ligi. Ni kitu kikubwa ambacho shukrani za kipekee ni kwenda kwa uongozi pamoja na wachezaji ambao wanafanya kazi kiwanjani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na raundi ya pili ambayo itakuwa ni ngumu, lakini timu zote ambazo tunacheza raundi ya kwanza raundi ya marudiano. Kikubwa ni kujiandaa kama timu kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia.
Mmecheza raundi ya kwanza hamjapoteza mchezo hata mmoja, na umeshasema kwamba mzunguko wa pili unaweza kuwa mgumu. Nadhani nini kimeibadilisha Yanga ya misimu miwili iliyopita na msimu huu?
Mimi nafikiri ni maandalizi na wachezaji kutambua majukumu yao. Niseme kwamba viongozi na wao wametufanya kufika hapa tulipo kwa sababu wameweka timu karibu kwa maana ya huduma. Ushauri ndio kitu ambacho kimetufanya tuna mafanikio mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Yanga Princess ni timu ambayo ina msimu wa 3 kwenye ligi, ni timu changa, lakini tunataka tuitengeneze timu iwe kubwa, timu iwe bora. Naamini kwa kiasi fulani tumefanikiwa, na naamini raundi ya pili inapoanza tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaitengeneza timu izidi kuwa bora zaidi ya hapa.
Na tunaenda sasa kwenye raundi ya pili mkiwa bado kama unavyosema hamjapoteza. Changamoto yenu kubwa sasa unadhani ambayo inaweza pengine ikawa ngumu sana katika hii raundi ya pili ni wapi sasa?
Mimi nafikiri changamoto ya kwanza ni kutokana na timu ambazo tutacheza nazo, kwa sababu tunahitaji kulinda rekodi yetu, tunahitaji kuwapa mashabiki furaha, tunahitaji kupata pointi kwa ajili ya kufanya vizuri mpaka mwisho wa msimu. Naamini timu zitakuja zimekamia za ushindani mkubwa, lakini niseme timu kubwa inatakiwa kucheza mechi kubwa na mechi za ushindani ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunatamani kupata kipimo kizuri na tunategemea kwamba tunaziheshimu timu ambazo zipo kwenye ligi, lakini haitufanyi sisi kuondoka kwenye mstari wetu. Tunaamini tunafanya mazoezi, tunajiandaa, tunafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba raundi ya pili tutaendelea kuongoza mpaka mwisho wa ligi tutakapomalizika.
Aisha Masaka na goli 15. Unamzungumziaje striker huyu?
Kwanza Aisha ni mchezaji ambaye ni mdogo, ni under 17. Kwangu mimi amefanya kazi kubwa kwa maana kwenye klabu, lakini niwaombe mashabiki na watu wengine wamsupport kwa sababu ni kijana mdogo ambaye anatamani kufikisha ndoto zake mbali zaidi hapa alipo, kwa sababu Yanga ni kama njia, kwa sababu anahitaji kwenda mbali zaidi. Ni mchezaji pia wa national team, kwa hiyo anahitaji support ya kutosha, na mashabiki wasimtie pressure, waendelee kumsupport kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake.
Wapinzani wakubwa wa Yanga katika mbio za ubingwa ni Simba. Simba wameonekana wanawatia pressure na tofauti pengine kama ni point kama 2 hivi kuwafikia. Pengine nao unawazungumziaje katika raundi ya pili inayokuja?
Mimi nafikiri mimi ni kocha Yanga Princess. Mpinzani wa Yanga Princess ni Yanga mwenyewe, kwa sababu ili Yanga apate mpinzani lazima apoteze mechi. Kwa hiyo kama sisi hatuna mpango wa kupoteza mechi, maana hatuna mpinzani. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia klabu nyingine, nataka kuzungumzia timu yangu Yanga Princess.
Mwisho kabisa unawaambiaje mashabiki wa Yanga Princess?
Waendelee kutupa support kwa sababu mimi naamini kila jambo linawezekana. Niliwahi kusema kwamba timu ambayo mimi naihofia ni Yanga yenyewe, nahofia kivuli changu mwenyewe. Kwa hiyo naamini tukiendelea kufanya vizuri basi tutakuwa mabingwa.
Shukrani.
Sawa.